Nilijifunza mengi kutoka kwake. Kati ya hayo nililoliona kwa Mheshimiwa Lowassa ni kwamba ukimuheshimu anakuheshimu. Ni jambo jingine la kujifunza kwa maisha ya ndugu yetu Edward Lowassa. Katika mapito yake ya kisiasa aliwahi kuhama kutoka CCM kwenda Chadema. Hapo Mbowe vipi? Lowassa alichipukia, kukulia na kulelewa na Chama cha Mapinduzi. Hata hivyo, alipofanya maamuzi ya kuhamia chama kingine, aliendelea kunadi sera zake na kuifafanua dhana yake ya safari yake ya matumaini. Duniani kuna watu wa aina mbili, watoaji na wapokeaji. Wapokeaji wanaweza kula vizuri, lakini watoaji hulala vizuri. Lowassa alijitolea kwa nchi yake, kwa chama chake, kwa dini yake, kwa ndugu na rafiki zake.
Pamoja na kwamba siku zetu Biblia imesema ni chache, lakini tunayo nafasi ya kuchanua kama maua. Tunachanua kuwa maua ya namna gani? Maua yenye kutoa harufu nzuri ambayo yanaweza kukimbiliwa na kila mtu, ama maua yenye kutoa, kwa sababu hata upupu pia unatoa maua. Kwa hiyo wako watu pengine katika maisha yao hayo mafupi ambayo Biblia imesema, badala ya kuwa watu wa kukimbiliwa kama marehemu tulivyosikia hadithi zake nzuri kutoka kila pande za nchi hii na amevuka mipaka ya nchi hii. Mimi na wewe tulioko hapa tunajifunza nini kutoka kwa maisha haya?
Kwa maombolezo na machungu, tunajikuta tukilazimika kumkumbuka na kusherehekea maisha yake ambayo amekuwa darasa kubwa kwa mama yetu Regina, familia, taifa, Afrika Mashariki na Afrika na dunia. Maisha ya baba yetu Edward Ngoyai Lowassa ni ushahidi kwa kila anayemfahamu vyema kuwa alikuwa ni tunu na nyota ing'arayo na mtu adhimu wa aina yake.
Sina maneno yanayotosha. Nimetafakari na nilitaka niandike, nimeandika, nimefuta. Mama Samia Suluhu Hassan, sisi hatujui cha kusema kwa sababu sikutaka kuwa emotional. Wakati tumepata dharura pale Muhimbili ya baba kabla ya kwenda Afrika Kusini, tulisema tunataka second opinion, lakini ikaonekana kwa maoni kwamba kama vile hakuna haja. Mama alimpigia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais akamwambia, wakati mpango wa serikali inaendelea, mimi nakuomba chukua hizi hela zangu kidogo kutoka mfukoni, muwaisheni baba Afrika Kusini.
Huyu ni mtu ambaye alileta kasi ya ukuaji wa demokrasia katika nchi yetu. Akaweza kulifanya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa na wabunge 115 kutoka vyama vinne vya upinzani. Hili ni jambo ambalo linapaswa kuzungumzwa kwa sababu ilikuwa ni hatua muhimu katika ujenzi wa demokrasia katika taifa letu. Huyu ni kiongozi ambaye aliongoza uchaguzi akawezesha zaidi ya madiwani 2000 kupatikana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Arusha, kwanza tutoe pole kubwa kwako wewe mwenyewe na kwa familia kwa msiba huu mkubwa ambao hauelezeki katika mkoa wetu. Lakini kwa niaba ya wananchi tuseme tu Mheshimiwa Lowassa alikuwa ni mwanamaendeleo mkubwa katika mkoa wetu na amefanya mengi kama ambavyo yametajwa kwa siku kadhaa sasa. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa katika mkoa wetu na jamii yetu, na tutaendelea kuenzi yote mazuri na ni mfano mkubwa ambao sisi tutauiga. Tunaahidi tutaendelea kuwa karibu na familia na kuyaenzi na kufanya yote yale ambayo alianzisha na kuyachochea kwa maendeleo ya mkoa wetu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Asanteni kwa kusikiliza.
Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa, wakipatana vema, Na wakipendana, wakipatana vema na